Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiendelea na silsila ya tafsiri sura fupi za Qur'ani, leo ikiwa ni halaka ya 9 ndani ya Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020, tukiwa nayo leo mbele yetu hapa Suratul Maun. Sema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kwanza, araaita alladhi yukadhibu bid-din, wamuona huyo ambaye kwamba anayekadhibisha ad-din. Ad-din ni hisabu na malipo. Ad-din huwa al-hisab wal-jaza, yani yukadhibu biyawmi al-hisabi wal-jaza, anakadhibisha siku ya watu kuhesabiwa na kulipwa. Hatarajii thawabu kwa kutekeleza taa ya Allah azza wa jalla, lidhalika hamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutarajia thawabu, imma anafanya taa kwa kuonyesha watu, wala haepuki makatazo ya Allah kwa sababu ya kuhofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akiepuka ni kwa sababu ya macho ya watu, au hafanyi kabisa taa na iwaparaga madhambi kwa sababu ya kutarajia kwake thawabu wala kuogopa iqabi ya Allah na adhabu ya Allah. Naam, lidhalika aya zinazofuatia zatutajia baadhi ya mambo ya wajib ambayo kwamba ameyawacha mtu mwenye sifa kama hini na mambo ya haramu anayoyaparaga. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo basi mtu namna hiyo yeye ndiye yule anayemkataza yatima haki yake na kumdhulumu yatima. Yad'u bimaana yadfa'u, yani yadfa'u al-yatim an haqqihi wa yadhlimuhu, anamzuilia yatim na haki yake na yuwamdhulumu. Naam, wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, pamoja na hivyo hahimizi mwenzake asiyekuwa yeye, hahimizi watu kulisha maskini. Taib, kwa hivyo ikiwa yeye hahimizi watu kulisha maskini, mimbabi aula awe yeye halishi maskini, kwa sababu ikiwa aona ubakhili wa kuhimiza watu kulisha maskini, bila shaka kunia ubakhili kutoa mali yake ni kubwa zaidi kwake. Naam, na aya hizi mbili zinafanana na aya zilizoko kwenye Suratul Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin, hamukirimu mayatima wala hamuhimizi watu kulisha maskini. Kwa hivyo watu kama hawa, yani wao wakiwa na uwezo hawafanyi, na wakikosa uwezo pia huona ubakhili mpaka wa kuhimiza watu kufanya. Tayib, hizi ni katika sifa zao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fawailul lilmusallin, basi wailun, adhabu kali ameahidiwa nani? Lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Wailun imeambiwa ni adhabu kali, na tafsiri nyingine nasema ni wadi, ni wangwa ulioko ndani ya Jahannam. Kwa ukali wa wangwa kama huo na moto wake ulivyo mkali, mpaka Jahannam yenyewe inajilinda na Allah na wangwa kama huo au wangwa huo. Naam. Kwa hivyo ambiwa mtu kama huyu ameahidiwa adhabu kali au sehemu hiyo katika moto wa Jahannam, ambaye kwamba sifa yake anasali kwa kuidharau sala, alladhina hum an salatihim sahun. As-sahu ani sala, as-sahu ani sala, hapa tushike hichi kilma an. Kuna tofauti baina as-sahu ani sala na tofauti baina as-sahu fi sala. Taib, ama hili tajwa kwenye aya as-sahu ani sala alladhina hum an salatihim sahun. As-sahu ani sala ya kusanya mambo kadhaa. Moja ni kuiacha sala kiujumla, akawa hasali, au akawa ni mwenye kuitoa sala kwenye wakati wake wa kisheria, sala ya alasiri akaiswali baada ya wakati alasiri kutoka wakati wa magharibi au ishai wa hakadha, au akaichelewesha sala akaiswali mwisho wa wakati kabisa, au akawa ni mwenye kutotimiza nguzo na ya wajibu ya sala, au akawa hana khushu'i kwenye ile sala. Yote haya yanaingia kwenye maana asahu ani sala. Ama lile la pili, asahu fi sala, kusahau ndani ya sala. Ya kwanza ni kuisahau sala yenyewe, la pili ni asahu fi sala, kusahau ndani ya sala. Hili linapatikana kwa kila mtu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau ndani ya sala.
Lidhalika ndio ikawe kwa sunna ya sujud as-sahw, sujud as-sahw. Naam, lidhalika imepokewa kwa baadhi ya salaf ambaye kwamba ni Ata asema alhamdulillah alladhi qala an salatihim sahun wa lam yaqul fi salatihim sahun. Tumhimidi Allah kwa kuwa aliwaahidi adhabu kali hao wenye kuisahau sala, si wenye kusahau ndani ya sala, kwa sababu ingekuwa hilo lingekuwa hali ni hatari, kwa sababu watu wote husahau. Naam. Tayib, alladhina hum yuraun, sifa yao nyingine ni kuwa wanaposali na wanapofanya lolote la kulifanya, yuraun, wanafanya kwa ajili ya kuonesha watu, si kwa ajili ya kutarajia thawabu za Allah au kuogopa adhabu wasipofanya wajibu ule, kama ilivyotangulia mwanzo kule, haamini thawabu wala haamini iqab na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayamnauna almaun, na sifa yao nyingine ni kuwa wanazuilia almaun. Almaun imetafsiriwa kwa tafsiri tatu. Ya kwanza ni kwa kuwa azakatul wajiba, ni zaka ya wajibu, wanazuilia, hawatoi zaka ambayo kwamba imewawajibikia. Ya pili ni kwa kuwa ni kuzuilia manfaa yale madogo madogo ambayo kwamba watu wamezoea kuazimishana, kama mfano kumwazima mtu jirani sufuria au moto au shindano na mfano wa hilo, kitu ambacho kwamba hakiendi kabisa, bali kitarudi kwako tu, yule atakuwa amenufaika nacho. Mpaka hili pia wanaona ugumu, wanazuilia manufaa haya madogo madogo. Na tafsiri ya tatu ni kuwa wanazuilia mema yote, hawafanyi mema kuwafanyia wenzao, na hii ya kusanya zaka mpaka mengine madogo madogo. Lidhalika, mmoja katika salaf anasema, ambaye ni Ikrima, asema rasul maun zakatul mal, kilele katika almaun ni zaka ya mali. Wa adnah, na almaun ile ya chini kabisa, alminkhal waddalu walibra, ni kichujio na ndoo na shindano, ukawa ni mwenye kuazimisha. Asema Ibn Kathir, yani hapa kusudiwa annahu taraka almauna. Almaun imetoka kwenye almauna, taraka almauna bimalin au manfaa, aliacha kusaidia watu kwa mali yake au kwa kitu ambacho kwamba yule mtu atanufaika nacho tu, alafu atamrudishia kitu chenyewe. Naam, hii ni katika sifa zao. Alafu hapo tumefikia mwisho, lakini tutaje baadhi tu ya fawaid chache kwenye hii sura. Kwanza ni kuwa tupata kwenye sura al-iman wal-aqida. Iman na aqida ni inampatia mtu msukumo wa kufanya kheri na kuepuka shari, na mtu anapokosa iman na aqida ndio paraga shari akaacha kheri. Kama huyu alikosa kuamini thawabu na adhabu ya Allah kwa kiyama kitasimama na watu watahesabiwa, watalipwa kwa mema mazuri na watalipwa kwa yale maovu, walipo maovu. Akaacha kuamini hili, akaacha kufanya haya mambo yote ya kheri na akaparaga haya ya madhambi. Kwa hivyo imani ni jambo muhimu, watu warekebishe imani zao ziwasaidie katika mambo ya kheri. Naam, faida nyingine kwa tutahadharishwa hapa kufanana na hali ya watu kama hawa wasioamini. Ni kama tuambiwa kuwa nyinyi ni waumini, mnaamini, basi tendeni mema, mfanyieni watu mazuri kwa kuwa mnatarajia thawabu ya Allah, na epukeni kutendea watu maovu kwa sababu nyinyi mnahofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tutahadharishwa ndani na hali ya unafiki wenye kufanya kwa sababu ya kuonesha watu, wala hawamfanyii Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamrishwa na kuhimizwa tufanye kwa ikhlas na kukusudia uso wa Allah. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya yaliyomo kwenye sura hii. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.